Naam bwana, sakata la Diva linazidi kupamba moto huko mitandaoni na wadau mbalimbali wamejitokeza kuja kulizungumzia. Huyu hapa si mwingine bali ni Miss Reni, mmoja kati ya wadau huko mtandaoni, naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho amekiona kwa Diva. Maana Diva bwana ameacha kufanya kazi Wasafi na inaonekana wazi kabisa kwamba anataka kuhamia upande wa pili Crown FM. Yani kwa jinsi ambavyo alivyoandika inaonyesha kabisa kwamba Diva alivyoacha kazi Wasafi anataka kwenda Crown, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mitandaoni. Sasa Miss Reni yeye amekuja kutia neno hapa kumwasa Diva kwamba hiki anachokifanya kwa Diamond bwana asije akajichanganya akakifanya kwa Alikiba iwapo kama akienda Crown. Miss Reni ameandika kwamba bwana Diva, jichanganye kote, sio kwa Alikiba, atakuchamba vibaya. Najua kabisa kwamba unatamani sana kwenda kufanya kazi Crown FM, lakini unatakiwa ufahamu kwamba Kiba na Diamond hawafanani. Anasema kwamba bwana Alikiba yeye hawezi akakaa kimya, ukafanya Diamond unaweza ukafanya chochote kile asikujibu, lakini Alikiba hawezi akakaa kimya. Jeuri yako kwa jeuri yako atakupa jina moja tena jipya lita trend kuliko hata lile la Kigagula. Yani huyu Miss Reni hapa amekuja kukumbushia kwamba kuna kipindi ambacho Diva aliingia katika ugomvi na Alikiba, na Alikiba bwana akamuitaga Kigagula, jina ambalo lilitrend na kumkosesha raha Diva mitandaoni. Lakini pia Miss Reni akaendelea hapa kwa kusema kwamba Diva wenzio wakiondokaga kazini wanaondoka kistaarabu, acha drama bana. Kwanza kabisa Diamond amekustiri sana. Diamond amekustiri sana na umshukuru kila ukiamka. Ulikuwa huna mbele wala nyuma kabla ya Wasafi, na upunguze kufeki feki maisha, unafeki sura hadi maisha yako ni aibu. Ameandika hivyo Miss Reni kwenda kwa Diva the Boss. Lakini pia vile vile Mchaga OG, huyu ni mfanyakazi wa pale Wasafi, amekuja naye pia kutia neno. Amesema kwamba bwana alo, inabidi nicheke tu kwa kweli, mbona haya ni maajabu. Kubadilisha mada, kilichopo mezani ni kwamba watu hawakupendezwa na kitendo cha kumsema marehemu Dida vibaya na kutafuta kiki kupitia jina la marehemu. Yeye anakuja kuleta hadithi za Abunuwasi hapa. Hebu kwanza kabisa akamalizane na madeni ya kodi aliyokuwa anaombaomba kwa mzee, maana hajawaigi kuwa na pesa ya kodi. Kila ikifika muda wa kodi ni kuombaomba tu. Hashtag ombaomba. Mchaga OG akaweka hapo emoji ya kucheka. Then Miss Reni akaja kuweka caption hapa akasema bwana, hii siku nilijua tu kwamba itafika. Diva, hebu ondoka kwa amani, acha kumchafua bosi wako. Tatizo lako ni kwamba unataka maisha ya juu alafu huna mbele wala nyuma, na ndio maana yanakukuta hayo. Bosi wako sio mume wako, kila tatizo lako akutatulie. Wewe unataka sifa za kupanga apartment ya gharama kwa sababu ya show off, alafu unaanza kumsumbua Diamond akulipie. Wewe uliona wapi? Ombaomba uwe na kipimo. Ukizidisha kila mtu atakuchoka. Hata hivyo Diamond amekuvumilia sana. Huyo ni Miss Reni amekuja kuzungumza hayo kwenda kwa Diva. So chanzo cha haya yote bwana ni kwamba naam bwana, mambo ambayo yametokea ni mengi kweli kweli huko mitandaoni, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diva the Boss bwana ameamua kuacha kazi pale Wasafi, na sababu ya yeye kuacha kazi ni kwamba ameelezea kwa kinaga ubaga, yani kiundani zaidi, baada ya kupigiwa simu na Maimartha wa Jesse kuulizwa kwamba nini ambacho kimetokea mpaka yeye akaamua kuacha kazi pale Wasafi, wakati tumekuwa tukimuona kwa muda mrefu sana akiwa ana enjoy, akiwa anamsifia Diamond na anaelezea situation ambayo alikuwa anapitia kipindi yuko pale Wasafi, kwamba alikuwa anafanya kila kitu kwa upendo, lakini pia vile vile alikuwa anapata support kubwa, na pia alikuwa anasapotiwa na Diamond kwa karibu mno, na kila anachotaka alikuwa anapewa. Sasa baada ya Diva kutangaza kwamba anaamua kuacha kazi Wasafi, watu walikuwa wanataka wajue kwamba exactly sababu ambayo imefanya Diva kuacha kazi pale ni nini, na ndio hapo alipopigiwa simu na Maimartha na Diva akaamua kufunguka yote kwamba sababu ni kwamba hajalipwa mshahara tokea Disemba mpaka mwezi wa sita. Yani ni takriban miezi 7 Diva anadai kwamba hajapokea mshahara wake, jambo ambalo limemfanya aishi kwa shida kupitiliza, jambo ambalo limekuwa likimkera kwa muda mrefu, na ndio maana akaamua aache kazi pale Wasafi kutokana na kwamba kuna mambo mengi sana ambayo amepitia, changamoto ni nyingi. Apartment yake iliungua, lakini alikuwa hapati support yeyote kutoka kwa Diamond au kutoka kwenye media ambao anafanya nayo kazi. Watu ambao walikuwa wanamsupport ni watu wengine binafsi kabisa kama vile wakina Saidi Lugumi ambaye ni mtu wake wa karibu, amekuwa akimsupport vikubwa mno. Umeona bwana, kila anapopitia changamoto na at the same time alikuwa anafanya kazi hapo Wasafi na pesa alikuwa alipwi ya mshahara. Diva akaendelea kuelezea kwamba bwana sasa hivi amekuwa akisemwa, yani kuna magrupu ya WhatsApp watu wanaingia huko kwa ajili tu ya kujipanga jinsi ya kumsema vibaya katika comment section huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviexpose, kama vile hivi karibuni alivyoacha Wasafi pale kazi, akaelezea kwamba hata mmoja kati ya wafanyakazi maarufu kabisa wa Wasafi, alikuwaga mfanyakazi maarufu pale Wasafi, namzungumzia Dida, anadai kwamba alikuwa ni nyoka kumbe kwake, na amegundua baada ya Dida kufariki. Kwa hiyo amekuwa Diva akipokea maneno mengi ya comment kwenye comment section, matusi, watu wakiwa wanamwandama, na kwa mujibu wake yeye anasema kwamba hayo yote yanatokea ni kutokana tu na kwamba ameamua kuacha kazi Wasafi. Sasa kwa mujibu wa Diva, baada ya kuona kwamba watu wanamsema, maana kuna kipindi kimoja pale cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole ana present katika media ya Wasafi pale, kipindi hicho cha Mashamshamu bwana, ni kwamba kwa mujibu wa Diva mwenyewe anadai kwamba bwana, kipindi kizima kilikuwa tu ni kwa ajili ya kumsema yeye. Sasa bwana, hicho kitu yeye kimemkera, na akaelezea kwamba cha kushangaza aliona mpaka wakina Alia nao pia walikuwa wanachangia mada kumkandamiza yeye Diva baada ya kusema kwamba anatoka Wasafi. Sasa hapo ndipo ikafikia hatua kwamba Diva akaamua kuexpose baadhi ya siri ambazo watu wengi sana walikuwa hawazijui kuhusiana na hawa wafanyakazi wa Wasafi wakina Alia hao, ambapo kwa mujibu wa Diva bwana anasema kwamba wao wote walikuwa wanataka kuacha kazi pale Wasafi kwani hawalipwi, pia vile vile wanataka waende wakafanye kazi Crown. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diva bwana ameexpose mambo mengi sana kwamba wafanyakazi wengi tu pale Wasafi hawalipwi, wanataka waache kazi Wasafi waende za wakafanye kazi Crown FM, ambapo huko bwana inasemekana kwamba kidogo wako vizuri katika swala zima la kuwalipa wafanyakazi wao. Kwa hiyo Diva bwana ameelezea bayana kabisa kwamba wakina Alia bwana wanataka waache kazi pale waende kwa Kiba Crown FM. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba mambo yanakuwa ni mazito kweli kweli, mambo yanakuwa ni mengi bwana, tumefuatilia hili sakata kwa ukaribu, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu, kwani tutakuwa tunakupa updates zote ambazo zitakuwa zina make headline kuhusiana na hii issue ya Diva tokea alivyoamua kuacha kufanya kazi pale Wasafi bwana. Tunaona kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, maneno yamekuwa ni mengi, amemtibua Juma Lokole kuhusiana na Maimartha. Kipindi cha Mashamsham chote kimekuwa ni kwa ajili ya kumchamba Diva the Boss, lakini pia vile vile wadau mbalimbali mitandaoni nao pia bwana kuna wadau pia huko mitandaoni na wenyewe pia wamekuja juu kweli kweli kumsema Diva kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, lakini pia vile vile kutokana na mambo ambayo ameyasema kuhusiana na marehemu Dida. So endelea stay tuned hapa Trend TV, tutakuletea habari zaidi.